Habarini za wakati huu, kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa video mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukupa elimu kidogo, hasa kwa wewe mfanyabiashara au mtu yoyote yule ambaye unatumia mitandao ya kijamii. Unajua kwenye mitandao ya kijamii utakutana na watu wengi, lakini usipokuwa makini unaweza ukaipoteza akaunti yako. Inaweza ikawa akaunti ya Instagram au Facebook. Hivi karibuni imejitokeza tabia mtu anakutumia ujumbe kama huu kwenye DM yako au kwenye inbox yako ya Facebook. Ukurasa wako umezimwa au ukurasa wako umefungwa. Tunasikitika kukujulisha kwamba ukurasa wako wa Facebook na akaunti zimezimwa kutokana na ukiukwaji wa mara kwa mara wa viwango vyetu vya jumuiya. Tunaelewa umuhimu wa maudhui yako. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kwamba akaunti zilizozimwa haziwezi kurejeshwa. Maudhui yote ikiwa ni pamoja na picha na maelezo ya binafsi yanafutwa kabisa. Iwapo naamini kuwa kulemaza huku kulitokea kimakosa, tunapendekeza kwamba uwasilishe malalamiko kwa usaidizi wa bidhaa ya Meta kubofya kiungo kifuatacho. Utakuta pale chini amekuwekea link. Sasa mtu ambaye hauna uelewa au haujapata hii elimu utakurupuka kubonyeza ile linki ili tu akaunti yako isifungwe, lakini bila kukumbuka kwamba huo ujumbe nani amekutumia. Kwa mfano ujumbe ametumiwa na Milaisha SP. Sasa wewe Milaisha SP unamfahamu. Kwa hiyo ikitokea unakutana na ujumbe wa staili kama hii amekutumia mtu yoyote yule, kitu ambacho nakushauri ignore, usijibu chochote au kuchat naye chochote huyo mtu, lakini pia usibonyeze link yake yoyote ile. Haya, sometimes unakuta watu kama hapa anakutumia kwenye WhatsApp. Arifa kutoka kwa program, tumepokea malalamiko mengi kwamba akaunti ya Facebook na ukurasa unaohusishwa na nambari yako ya WhatsApp inakiuka sana viwango sheria zetu. Hivyo kwa mfano kutumia picha za watu wengine bila ruhusa, kutumia lugha hasi, kukashifu wengine na ubaguzi. Wataandika na kuandika, lakini mwisho wa siku anasema ili uendelee kutumia akaunti hii, bonyeza linki au wasiliana na usaidizi na kupatia linki pale. Sawa? Haya. Mwingine kuna ujumbe kama huu hapa, tumepokea malalamiko mengi kwamba akaunti ya Facebook, mambo kama hayo. Mwingine ujumbe kama huu hapo, tangazo la mwisho, unaona? Kwa hiyo wanakutishia. Unapokutana na jumbe za staili kama hii, usijibu chochote, lakini pia usibonyeze linki yoyote, kwa sababu kwanza mtu humfahamu. Yeye ukiangalia namba kodi sio Mtanzania. Hata kama Mtanzania usibonyeze popote, kwa sababu lengo la hawa watu wanataka wahaki akaunti yako, waibe akaunti yako, kwa sababu ukishakuwa umebonyeza yeye anakuwa na uwezo wa kuziona taarifa zako kwenye hiyo linki. Sijui tumeelewana? Anakuwa na uwezo wa kuona taarifa zako ambazo huwa unatumia kuingia kwenye mtandao wa Facebook. Kwa hiyo usibonyeze popote. Lakini pia kuna wengine huwa wanakuja na style ya pesa. Si unajua hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Kwa hiyo anakuambia labda pengine tumeona pengine labda unaposti vizuri, kwa hiyo inatakiwa sisi kama Facebook tunataka tukuzawadie labda dola kiasi fulani, bonyeza hapa ili kuthibitisha kama ni kweli upo kwenye labda hiyo nchi ili upokee malipo yako. Yaani kuna message za style kama hiyo, ila zinakuwa zinahusu kama hiyo kukupa hela, kama umeshinda zawadi. Achana na kupenda kitonga, achana na hizo message, kwa sababu mwisho wa siku utapoteza akaunti yako. Ikitokea kuna shida yoyote ile imetokea kwenye akaunti yako, ujumbe utatumiwa kwenye email na sio kwenye WhatsApp au kwenye DM ya Facebook. Utatumiwa kwenye email yako na Facebook wenyewe watakutumia, na utaona kabisa pale kwamba Meta imekutumia ujumbe, na ule ujumbe hauhitaji reply yoyote ile. Yaani wewe mwenyewe tu ile website ukiangalia utaona hicho kitu. Lakini pia hata kama ujumbe umetumiwa kwenye email, ukipata mashaka basi unaweza kuwasiliana na mimi au kuwasiliana na mtaalamu yoyote yule akusaidie kwamba je, huu ujumbe ni wa kweli? Je, ni kweli akaunti yako imefungwa? Sio unabonyeza bonyeza tu, mwisho wa siku wana haki akaunti yako. Kwenye video hii fupi nadhani nimekukumbusha uwe makini sana kuitunza akaunti yako, usibonyeze bonyeze tu, kuzurura zurura tu mitandaoni, mwisho wa siku unajikuta akaunti yako imefungwa au imeibiwa, unaanza kulalamika what's the problem? Kumbe the problem ni wewe mwenyewe ulibonyeza link kama hizi ambazo zilikutishia kwamba akaunti yako imefungwa bila wewe kujua. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.